Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wenu Maalim Abdul Karim, na leo ndugu zangu napenda kuweza kuwapatia fasiri ya ndoto ya kuweza kuota unamwotea mtu mwingine akifanya mapenzi ama tunasema tendo la ndoa. Wewe unamwotea mtu mwingine akishiriki tendo la ndoa, unamwotea mtu mwingine akishiriki tendo la ndoa, unamwotea mtu mwingine akishiriki tendo la ndoa. Hakika ni ajabu, ni ajabu, na kuna maana na kuna siri ndani yake. Yaani kwamba wewe unayemuotea itategemeana kwamba umemuota huyo mtu uliyemuota kwamba akishiriki tendo la ndoa na mtu mwingine Yaani wewe unaota kwamba umemuota mtu mwingine anashiriki tendo la ndoa, lakini je, huyo mtu uliyemuota yeye yupo katika mazingira gani? Ni mtu ambaye yupo katika ndoa ama hayupo katika ndoa? Sawa? Hapo ndipo unapopata maana, ndipo unapopata maana. Sasa ikiwa kama wewe ni mwanamke ama mwanaume ambaye umeweza kupata ndoto kumuona mtu mwingine akifanya mapenzi ama tunasema akishiriki tendo la ndoa, lakini huyo mtu uliyemuota kaima ni mwanamke ama ni mwanamume, lakini mazingira yake hayapo katika ndoa, yani mtu huyo hayupo katika ndoa. Hiyo ni maana nyingine. Na pia kuona mtu huyo akizini na mtu mwingine aliyekuwa yeye yuko kwenye ndoa, hiyo pia kuna maana nyingine. Sasa tuanze na wewe ambaye unapata ndoto hii kuweza kumuona mtu ukiwa umelala usingizini akishiriki tendo la ndoa, akishiriki tendo la ndoa na mtu mwingine, lakini huyu uliyemuona yuko kwenye usingizi ni mtu ambaye yupo katika ndoa. Ina maana gani upande wako wewe? Ina maana gani upande wako wewe muotaji ambaye unamuota mtu akitenda kitendo ambacho kitendo hicho ni kitendo cha ndoa, lakini akishiriki na mtu ambaye siye ambaye unamfahamu, siye unayemjua. Kwa hiyo wewe inakujulisha kwamba umepata ugeni wa kijini, yani kuna mwanajini ameshaingia katika mwili wako, na hapa itafasirika kwamba je, mwanajini huyo yupo katika kaingia katika mfumo wa maisha yako kwa lengo la kuharibu kile ulichokuwa nacho, ama yuko kwa lengo la kujenga. Na hapa ndipo utaweza kutambua kwamba kiumbe aliyeingia ni Muislamu ama si Muislamu kutokana na mazingira ambayo wewe umeweza kuota. Mfano, umepata ndoto na katika ndoto yako hiyo inaonyesha wewe umemuona mtu mwingine akishiriki tendo la ndoa, lakini mtu huyo hayupo kwenye ndoa. Sawa, hayupo kwenye ndoa. Manake wewe uliyeota unafahamishwa kwamba umepata ugeni, na ugeni huo utakuwa ni ugeni wa kukuharibishia mahusiano yako uliyokuwa nayo. Ikiwa wewe uliyepata ndoto hiyo kwamba wewe upo katika maisha ya ndoa, yani upo pengine umeolewa ama wewe umekwisha kuoa, lakini sasa kitendo cha kuota ndoto umemuota mtu mwingine akishiriki tendo la ndoa, huyo mtu uliyemuota ni mtu ambaye unamfahamu kabisa, lakini mtu ambaye anashiriki naye tendo si mke wake, si mke wake. Kwa hivyo hii inafasiri kwamba wewe umepatwa kutembelewa na wageni wawili, umepatwa kutembelewa na wageni wawili, manake unajulishwa umepata ugeni wa majini, umepata ugeni wa kijini, na majini ambao wameweza kuingia katika himaya yako ni majini wawili kwa wakati mmoja. Umepata kuingiwa na jini mzuri na umepata kuweza kuingiwa na jini mbaya. Sawa sawa. Hiyo ni fasiri kwa mtu ambaye ameota ndoto hiyo, yeye yupo kwenye ndoa, lakini mtu aliyemuota yupo kwenye ndoa, lakini mtu anayefanya naye kitendo cha ndoa ni mtu ambaye si mke wake wa halali, na wala wewe umtambui kabisa yule mtu ambaye amekuwa akishiriki naye kitendo hicho. Maanake hii inakufasirisha wewe sasa muotaji kwamba umepata ugeni wa kijini, na ugeni huo una matabaka mawili, una ugeni wa heri na ugeni wa shari. Sawa sawa.
Hiyo hakika ni ndoto kubwa sana. Watu wengi wamekuwa wakiota kuingiliwa wakati wa usingizi, ama wakiwaotea wenzao wakiingiliwa usingizini, ama wakishiriki tendo la ndoa. Kwa hivyo itoshe kuweza kueleza kwamba itategemeana wewe muotaji upo katika hali gani. Tunasema kwamba mtu ambaye anaota kitendo cha ndoa kikifanywa na watu wengine, aliyakuwa yeye huyu muotaji hayupo kwenye ndoa, ila wale anawaota wakifanya kitendo wapo ndani ya ndoa. Inafasiri nini kwa muotaji? Manake anafasiriwa huyu kwamba yeye mambo anayoyaendea sio mambo ya kumjenga, ni mambo ambayo yatamharibia maisha, ikiwa ni mwanamke ama ni mwanamume. Kwa hiyo anaelekezwa uwepesi wa njia ama njia iliyokuwa sahihi ni yeye kuweza kuingia katika ndoa na sio kuendelea kufanya zina, kwa sababu zina inasababisha umaskini, zina inaleta maharibiko katika jamii, zina inaleta umasikini kwa ujumla wake, zina inafupisha umri wa kuishi. Kwa hivyo watu watachukulia mambo kimzaamzaa, lakini Mwenyezi Mungu anawasiliana na sisi kupitia ndoto. Kwa hivyo usije ukaitupa ndoto yako hata siku moja. Ndoto yako ni hazina kubwa. Ndoto yako inaelezea nini litakalokuja baadaye, na ni nini ufanye kwa wakati ujao, ni nini uweze kuchukua maamuzi hayo. Unapaswa wewe ambaye unapata kuota ndoto za mara kwa mara, ukiwaota watu wengine wakishiriki tendo la ndoa, alafu watu wenyewe unaoota hao wakishiriki tendo la ndoa ni watu ambao hawapo katika maisha ya ndoa. Hivyo unapaswa kufanya dua, muone mwalimu wako, muone shehe wako, muone ustazi wako aweze kukufanyia kisomo na uweze kutoa swadaka, kwani unanyemelewa na uadui mkubwa, uadui wa kishetwani, uadui wa kutawaliwa na majini wenye sifa za kishetwani ambao watapelekea kuweza kufunga kizazi chako, watapelekea kuweza kukufungia mambo yako unayoyahangaikia, ima kazini, kuweza kufukuzwa kazi na mambo mengine mabaya yanayofanana na hayo. Kwa hivyo ni bora ukachukua tahadhari mapema kuweza kuingia katika utaratibu wa dua na kutoa sadaka. Toa sadaka, basi Mwenyezi Mungu ataweza kubariki na utaweza kufunguliwa upya na mambo yako yakabadilika tena. Tunaendelea kusema usitupe ndoto yako, hakika ndoto yako ni hazina kubwa kuliko. Kwa hiyo ni wenu Maalim Abdul Karimu, msiache kuendelea kusubscribe channel yangu. Kama wewe unapata ndoto, basi tudondoshee comment hapo, utuambie ndoto yako umeota vipi, basi sisi tutaweza kufasiri ndoto yako. Na wale wengine wote ambao wako nje ya nchi, basi mtachukua namba za simu ambazo zinatembea kwenye skrini, mkatutumia ndoto zenu, na sisi tuko tayari kuweza kufasiri ndoto hizo na kuweza kuwapa njia sahihi ni nini cha kufanya. Asanteni sana, ni wenu siku zote Maalim Abdul Karim.